Kwa jina naitwa Goodluck Mbwilo, daktari bingwa wa radiology na picha, mkuu wa idara ya radiology katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tanga. Leo ninawaletea habari njema kuhusiana na uwekezaji mkubwa, uwekezaji mzito ambao umefanywa na hospitali, lakini kwa kudhaminiwa na serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata mashine kubwa ya kisasa kabisa na ni mashine ya gharama ya ultrasound. Mashine hii inafanya vipimo mbalimbali. Kuna vipimo ambavyo vya uvimbe midogo, lakini ultrasound za tumbo pamoja na ultrasound kubwa, lakini pia ultrasound kwa ajili ya kina mama na wanawake. Lakini zaidi ambako hakijawahi kutokea katika hospitali yetu toka kuanzishwa kwa hospitali, kufanya vipimo vikubwa vya moyo. Mashine hii inafanya vipimo vya moyo kwa maana ya echo. Na kipimo cha echo ni kipimo ambacho ilikuwa zamani, kipindi cha nyuma, havifanyiki. Mgonjwa akija na matatizo ya pressure, matatizo ya kisukari, akawa na shida ya kupumua, mgonjwa akawa na matatizo ya valves na mioyo iliyotanuka, walikuwa wanafanyiwa tu x-ray. Kwenye x-ray unaona moyo ni mkubwa, lakini huwezi kujua ndani ya moyo kuna nini zaidi. Na wagonjwa wao walikuwa wanapewa rufaa kwenda Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu zaidi pamoja na JKCI, taasisi ya moyo. Lakini baada ya kuletewa mashine hii kubwa, sasa hizi tunafanya vipimo vya moyo. Wagonjwa wote ambao wanahisiwa kuwa na shida ya moyo, ambao wanapata shida ya kupumua, wanafanyiwa vipimo vya echo. Na vipimo vya echo vinafanyika kwa gharama nafuu sana. Na hii ni kutokana na agizo la serikali kwamba hii inakuwa ni huduma kwa ajili ya wateja wote ambao wanafika katika hospitali yetu ya Tanga. Kwa maana nyingine ni kwamba mjumuisho tu ya huduma ambazo zinapatikana hapa, ziko vipimo vingine vinaitwa vipimo vya Doppler ambavyo vinafanywa na probe hii. Vipimo vya Doppler ni hususan kwa wale watu ambao wanafanyiwa uchunguzi wa mishipa ya damu. Wagonjwa wanakuja wamevimba miguu, haifahamiki tatizo ni nini. Wamevimba mikono, wao kwa na shida kwenye figo, huwa wanafanyiwa kipimo kinaitwa Doppler, ambao kipimo hicho kilikuwa hakifanyiki kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa kinafanyika. Na kipindi cha nyuma kwa tunafanya kipimo mara moja tu asubuhi, lakini kwa sasa ni muda wote kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30 kipimo hiko kinafanyika. Mbali ya huduma hizi nzuri ambazo nimekwisha kueleza, lakini pia kuna huduma za CT scan kama nilivyoeleza hapo awali. CT scan tumekumbushwa kwamba hapo zamani watu wanaopata ajali, wanaopata uvimbe, walikuwa ni lazima kuwapeleka Ocean Road, kuwapeleka Muhimbili na sehemu zingine ambazo ni taasisi kubwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya CT scan. Na ile ilikuwa inaleta changamoto kwa sababu kuna baadhi ya wagonjwa wengine walikuwa hawana matatizo makubwa, kwa hiyo wanaingia kwenye gharama ambazo sio za msingi. Lakini kingine, kwa wale wagonjwa ambao wanatibiwa hapa, tulikuwa tunakosa kujua nini zaidi ambacho kinamsibu mgonjwa mpaka aende hospitali kubwa. Baada ya kuwekewa mashine kubwa ya CT scan ya kisasa ambayo ni mpya, tunafanya vipimo vyote vinavyohusiana na CT scan. Lakini pia ni kwa gharama nafuu sana. Na hii ni kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kwa ajili ya huduma. Ni maagizo ya serikali kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ambao wanafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Mbali ya vipimo hivyo, lakini pia kuna huduma zingine kwa ajili ya kupima mirija ya kina mama. Wale mama ambao wanapata changamoto za uzazi, huduma hizo zipo. Wanaopata shida kwenye koo, huduma hizo zipo. Kwa hiyo idara yetu inatoa huduma zote hizo. Kwa leo tulitaka tuwakumbushie tu kwamba kuna huduma hiyo mpya ya echo, kipimo cha moyo, na hospitali imesomesha madaktari kadhaa kwenye sekta hiyo ambao wamepata elimu hiyo kwenye taasisi kubwa ya JKCI, MUHAS pamoja na Muhimbili. Karibuni sana.